Mchome hana yara bana, Mchome msuli.
Bana msuli wenyewe.
Msuli huo.
Huu msuli bakadei kaka.
Umefunga vizuri, nani kaufungia?
Mwanangu nimekuja, wananchi mtandao hapo kanisaidia so nimeushikilia na suspender. Hataki ushuke hapo, ukienda kushangilia goli mtu msuli umekaa.
Bana kwanza umeona mwitikio wa wananchi?
Bana wananchi ni balaa, hii ni saa 9 wanangu. Mechi ni ya saa 1, angalia umati utapika huko. Ina maana kweli Yanga kwenye sekta ya hamasa wame bull, yani ule msemaji oya yuko vizuri sana. Ally Kamwe amefanya kitu kikubwa sana. In case of hamasa, mimi nawakubali sana. Digital manager Swidado wala kina Privo wako vizuri sana. Saa 9 watu wameitika hapa. Mechi yetu ile pale. Yaani kwani dakika moja mpira kwanza ukiangalia mtu unamhesabu. Kwa hiyo mimi niwape pongezi, wamefanya kitu kikubwa sana.
Yanga anasema kwamba anataka kumuonesha Al Ahly kwamba ulipokuja mwanzo ukutana na mbabe. Sasa wao ndio wababe.
Kabisa kabisa, yani nikimwangalia mechi alizocheza Al Ahly, alivyocheza na sisi, alivyocheza na Madiama, si ndio? Yani simpe asilimia hata 5 za ushindi leo kwa Mkapa.
Al Ahly.
Inacheza imechoka, wachezaji ni wazee ukilinganisha na quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga. Kwa hiyo hadi leo nimevaa msuli kuliko Al Ahly, alikuwa tu hajakutana naye.
Kwa Yanga ni bora?
Nadhani leo Yanga anaenda kuonesha hicho kitu kwamba mimi ni bora kuliko yeye, tulikuwa tu hatujakutana. Unajua Al Ahly kuna baadhi ya timu hajakutana nazo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo akikutana na Yanga pale, aise mkubwa ataonekana.
Bana Fumau. Kumbe ulikuwa upo.
Hey, msuli wewe.
Kuchanganya. Bwana umeona Mchome kwanza?
Fanya
Acha acha.
ni Mchome kawaka.
Umeona Mchome?
Na huyu ndo atakuwa shabiki bora katika tuzo za mashabiki bora kama watatoa.
Kwa ile.
Mchome the number one. Only one Mchome. Nani kama Mchome?
Bana, unasikia huko?
Nisikize nikwambie kitu sawa. Sisi tunafanya vitu vikubwa sana. Kuna wakati tunavaa mabomu yatulipukie, unanielewa? Na mabomu mengi sana yashanilipukia, lakini mwamba na God proof bado niko vizuri.
Ile nyimbo ya kwenda nasemaje, si yashapita kwa tundu la sindano nini? Nasemaje ile verse ile?
Akone boy.
Umesahau?
Nimesahau. Huyu ndo komando. Haogopi mechi zote anakuja. Sasa mimi bodyguard okota maiki ya tuzo, okota maiki ya tuzo. Bodyguard nipo hapa.
Tuzo ndio yenyewe.
Anapigwaje? Kwanza muona pande la mtu ile.
Yaani mimi nishaambiaje, sawa, panapo ukweli tutasema, timu yangu ikizingua tunasema. Kama sasa hivi msemaji amekuwa na mdomo sana, msemaji wetu. Mimi nilikuwa namwambia msemaji wetu ana mdomo sana.
Kwa nini?
Sasa anaongea vitu havipo. Ndio msemaji namba 1 Tanzania aliahidiwa kupigwa na mashabiki. Mwingine nani? Ina maana anaongea uongo.
Semaji wenu?
Aliahidiwa kupigwa na mashabiki, yuko karantini mpaka sasa hivi.
Hamna bana, yuko Botswana bana.
Mbagala kanyagi, Mbagala anapita tinted.
Yuko Botswana bana. Yaani Mbagala yapita.
Sasa anapitaje? Ashaambiwa marufuku. Kwa sababu gani? Anaongea uongo. Anaongea vitu ambavyo havitokei uwanjani.
Na nyie hamtaki.
Sasa tutatuambia ukweli bana.
Lakini kashasema, sasa siku ametoa kibao chake kile tuna imani na Benchika.
Nina
Ulikisikia kile?
la nimeisikia na nikamwambia msemaji wangu, bwana umerudia tena mdomo mdomo.
Ulikisikia?
Tukipigwa na Jwaneng Galaxy kule, utapigwa karantini Tanzania nzima usionekane. Kwa sababu gani? Unaaminisha watu vitu ambavyo havipo. Unajua ukiwa msemaji ifikie moment useme ukweli, bana timu yangu bado tunajitafuta, tutajipata, maisha yataendelea. Lakini unavyosema ninachokiona kwenye mazoezi, ay. Sisi mashabiki tunakariri. Tukija tukipigwa tunauvaa uongozi, tunakuvaa wewe. Ila kiukweli Simba yangu bado tunahitaji hata msimu mmoja wa kusajili wachezaji ili tuje tuifufue. Hivi hivi tutaumbuka sana. Tutaumbuka sana.
Simba yako?
Bado sana, bado. Bado.
Simba yake bado. Nataka mwambiwaje Simba yake bado. Na huyu kaja kushuhudia mtu anavyofungwa leo.
Sasa kwa nini ungesema usirudi tu moja kwa moja huko?
Sikiliza. Subiri. Huyu anasema, unajua watu hawamjui. Huyu sio kama msaliti. Huyu anasimama na haki. Uaga siku zote msema kweli anapigwa vita. Ukiongea wewe jaribu kuongea ukweli, tetea haki uone. Kwa hiyo huyu anabaki na mapenzi yake ya Simba lakini anatetea haki.
Ukweli ni kwamba Al Ahly bado ni kubwa mbele ya Yanga licha kwamba leo Yanga anacheza.
Kubwa vipi? Kubwa kiprofile ya ukweli gani?
Wewe ndio kweli.
Yaani iko hivi, sikiza kwambie, Al Ahly statistics zake, rekodi zake tutakasema ni kubwa. Lakini Al Ahly amechoka, hana kikosi cha kupambana na Yanga. Kiukweli leo kuna zaidi ya goli 3 zitapatikana. Na mimi nitafurahi sana Yanga akishinda, kwa sababu Yanga akishinda Tanzania inakuwa ina amani, Tanzania inakuwa ina furaha. Kwa leo Mora ijalie Yanga ishinde. Mimi naombea kheri sana, sababu akishinda washikaji zangu kama hawa, mimi na enjoy, maisha yanakuwa mazuri.
Sana tunaenda viwanja.
Tuna
Na njoo.
Yanga wewe.
hatari. Unajua kaka.
Kaka, klabu yenye upendo Na Amani. Bwana, sijui kwa nini hujakuwepo Coco Beach.
Bwana wewe. Yaani nimejilaumu sana.
Samahani kwa kutokupa taarifa, nisamee.
Ukuniambia.
Nisamee sana. Eh bwana, Yanga ndo klabu yenye upendo kwa kila mtu. Mimi nitaka nibumundwe kwenye mechi ya ASEC Mimosas, si uongo?
Tulikuwa
Wananitishia amani, nilikuwa na huyu hapa. Wananitishia amani, wewe kushangilia goli hapa. Jana wanajua kabisa wanafungwa. Njoo mechi ya Yanga, hata ufanyaje, hakuna mtu atakayekugusa. Sisi unajua, afu ukishazoea ushindi, unaanzaje hasira za kumpiga mtu? Uongo?
kabisa, yani siku ile mechi ya ASEC Mimosas mwanangu, hadi kaniambia Fuma utulie usishangilie watakupiga. Yaani watu wana makasiriko.
Yaani mwenyewe na Simba yako bado enjoy.
Mimi mwenyewe nikaa nimekuwa mtukati, nikamwambia wanangu sikia tumelipa tiketi wenyewe hamna kutugusa hapa. Security ile pale wakatuhamisha wakatupeleka VIPC kule kwa waandishi ndio tukabolo. Ila sikufichi kwenye mechi ya Yanga hii kitu haipo. Mimi natamani hata mashabiki wa Simba wajifunze hizi tamaduni. Mpira ni kitu cha burudani, sisi ni wamoja. Anapocheza Yanga, mbona mimi nakuja na jezi ya Simba? Why akicheza Simba shabiki wa Yanga akija?
Labda kinachowauma wewe hutaki unavyosema.
Sasa sawa mimi na huyu au na mwingine anayepigwa shida amewakosea nini?
Haya. Ndio hapo.
Yaani ni unazi wa baadhi ya mashabiki wa Simba tulionao. Mpira ni mchezo wa wazi. Kufungwa mtu akishangilia unaumia nini? Laumu kocha, laumu wachezaji, usimlaumu anayeshangilia. Kama una hasira ita media kama hizi, malizana nao. Ila mimi sikufichi, Yanga wana upendo, wanatupokea kama familia na panapo mpira mzuri sisi tupo, tumekuja kuenjoy leo. Yeah.
Tabulele.
Ra.
Tangu upigwe tano hujashinda Mchome.
Kabisa. Na tuna yaani nakwambiaje, yani mpaka tuseme na tutasema.
Na?
Ile sio wamegeuza timu ya familia, ile timu ya Mangungu na Try Again.
Timu familia vipi?
Kwa tutapigwa hadi wale wazee watuambie.
Na sasa hivi rais wao amekuwa mwenyekiti wa vilabu vyote.
Jamani, GSM
Sasa hivi
Tuone
GSM GSM
Mchome
Bwana.
Sikiza niwaambieni jamani. Engineer alideserve kuwa hata rais wa CAF na anakoelekea atakuwa rais wa CAF.
kabisa kabisa.
Tuombe uzima inshallah.
Kwa sasa hivi manake akisema bwana hapo muhame mnahama.
Si mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Afu nasikia kuna mmoja imeharibika kutoka Tanzania.
Kwa unadhani itakuwa ni nani ameharibu hiyo?
Sasa sisi wenyewe bifu. Unajua sikiza, roho mbaya inapelekea mtu kuwa mshirikina. Sisi tumekalili uchawi na nini na nini badala ya maendeleo. Kiukweli tuna wakati mgumu sana. Mtuombee waandishi. Mtuombee sana. Simba tuna hali ngumu.
Simba?
Tuna hali ngumu sana. Tuna sana sana.
Simba mna hali ngumu. Sasa neno moja kwa timu yako imebakia.
Daga mchicha, daga mchicha, daga mchicha, daga mchicha, daga mchicha.
Umeona goli hiyo?
Wewe una nini mtoto?
Bwana ngoja kwa nani kuna nini huko ndani?
Kuwa na adabu bwana. Kuwa na adabu.
Tutakuja kuliua shaka.
Bwana cha kumalizia Botswana unawaambia nini?
Botswana kiukweli lolote litokee, matokeo yoyote ni burudani kwa mashabiki. Kwa lolote tukifungwa mashabiki wa Botswana wana enjoy, tukishinda mashabiki wa Tanzania wana enjoy. Kwa lolote ni sahihi, mimi sina baya.
Una baya.
Hamna shida.
Utabiri wako leo, maana score ulisema 5 kama utani utani.
Kwa Simba na kwa Yanga na Al Ahly.
Na Yanga.
Leo kuna mnara mwingine. Yaani leo kuna zaidi ya goli 3, Al Ahly imechoka.
Imechoka.
Na baada ya mechi mnitafute, nipo.
Shukrani.
Haina mbaya.
Haya, msuri unaanguka. Kuna kitu ndani.
Una suspender shekhe. Una suspender nimeushikilia.
Hapo nimekubali.
Unajua sisi ni wakandaziwa, haya mambo sio tamaduni zetu. Kwa hiyo lazima ujiandae vizuri.
Kwa lazima ujipange kivyovyote. Unaweza ukafanya
Bwana chuma ikaanguka. Ila sema nini?
choma ishakuwa hali ya hewa.
Sema nini? Mwanangu Yanga wana vitu fulani amazing sana.
Una enjoy.
Toka ninakopita wananishangilia. Oya, so poa.
Watu wanajiuliza nani au Tabulele katua.
Salute. Huyu ni nani? Yaani wananijua Mchome. Oh my God, it's so amazing. Salute.
Bwana popo.
Haina mbaya kaka.